Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize kwa pamoja neno ambalo Mungu ataka leo kutushirikisha, tuweze kulitafakari, tupate ujumbe utakaotufaa katika maisha yetu ya kuhusiana na Mungu na kuhusiana na wenzetu. Tusikilize kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote, wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Neno la Bwana. Katika siku ya leo tunakumbushwa juu ya hatima ya maisha yetu. Hatima ya maisha yetu tangu kale imekuwa ni fumbo, ni jambo ambalo hakuna mwenye uelewa nalo, hakuna mwenye uhakika. Na Yesu Kristo alilikuta wakati wake, na yeye akatoa jibu, akatoa uhakika, akatoa maelezo juu ya hatima ya kila mmoja wetu. Na maelezo aliyoyatoa Yesu, jibu alilotoa Yesu linajikita katika neno moja tu, mkesha. Yesu anasema kesheni, kwa maana hamuijui siku wala saa. Yesu hakuja wala hakutaka kutuambia kwamba kila mmoja anatakiwa aijue siku gani au saa gani hatima ya maisha yake itakuwa ikoje. Yesu ametupa namna gani tuweze kukabiliana na hicho tusichokijua lini, saa au siku gani. Na hilo ndio jibu mwafaka, kwamba tukeshe, manake tuwe tayari. Kukesha manake kutolala, kutojisahau, kutozembea. Ndio maana ya kukesha, kutochukulia poa au kutochukulia kawaida. Yesu anataka kutuambia sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu, hatukujiumba wenyewe. Kwa hiyo Mungu hatuwezi kumchukulia poa, hatuwezi kumchukulia kawaida Mungu. Mungu lazima tumpe nafasi yake kama Mungu. Na ndio Yesu ametoa mfano wa wanawali 10. Hawa wanawali 10 wanafanana katika mambo mengi na wanatofautiana katika jambo moja tu. Wanafanana kwamba wote ni wanawali, manake ni mabinti wadogo hawajaolewa bado. Lakini pia wanafanana katika jukumu walilopewa kwenye mwaliko. Wamealikwa kwenye harusi na wakapewa jukumu, manake wakapewa heshima ya kuhakikisha kwamba taa zinawaka, wamebeba taa na wote wakapewa taa. Kwa hivyo wanafanana katika mambo haya. Tofauti yao ipo tu katika namna walivyochukulia huo mwaliko na wajibu waliopewa ndani ya hiyo sherehe. Wamealikwa wote wanaenda. Je, wamechukulia uzito gani katika kutimiza jukumu la kuhakikisha kuna mwanga? Manake wapewa taa. Wakati ule hakukuwa na umeme, kwa kila mmoja amepewa taa yake. Wale ambao wamechukulia vikubwa mwaliko ule na jukumu walilopewa, Walijua kwamba taa zinapowaka huwa mafuta yanateketea. Kwa hiyo wakachukua na mafuta ya akiba ili kuipa heshima sherehe, kwamba isitokee kwamba sherehe ikawa inaendelea na taa zikazima kwa sababu hazina mafuta. Hawa ni watano wanaitwa wenye busara kwa sababu wamejali, wameitendea haki sherehe hiyo kwa kile ambacho wao wameheshimiwa na kupewa hilo jukumu. Kumbe wale wapumbavu wanaitwa wapumbavu. Mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni mtu asiyejali, hataki kuthamini kile alichopewa, anapuuzia. Huyu anaitwa mpumbavu. Manake hajali, anaona sawa tu kwamba amealikwa sawa, kwamba amepewa jukumu la kuhakikisha taa inawaka sawa. Hafikiri mbali, haoni mbele kwamba inawezekana hizi taa zinapowaka luku itaisha, au taa hizi mafuta yanateketea, kwamba niweke akiba ili jukumu nililopewa lisionekane kwamba nimezembea. Hajali. Na hivyo basi muda unapofika mafuta yameisha, kwa sababu bwana harusi amechelewa kufika usiku na taa zile zinazima. Sasa wanakumbuka jukumu lao, lakini hawakujali. Na ndio sasa wanapoenda kutafuta mafuta wanarudi, sherehe imeshaanza na wamefungiwa nje. Yesu anamalizia kwa kusema, ndugu zangu, kesheni, hamuijui siku wala saa. Sisi wanadamu tumepewa na Mungu heshima kubwa sana kuliko viumbe wengine wote. Tumepewa mwaliko na Mungu wa kushiriki umungu wake. Tumepewa jukumu na Mungu la kuhakikisha kwamba tunaishi vema hapa duniani. Hiyo ni jukumu kubwa, kwa sababu kila mwanadamu ni habari njema inayoangaza maisha ya wengine. Lakini kwa kiasi gani sisi tumejiona sisi ni habari njema kwa wengine? Tumepuuzia. Na ndio maana sasa tutajikuta kwamba hatujakesha, kwa sababu swala ni kukesha. Na kukesha kwa kweli ndio neno ufunguo katika maisha ya Kikristo. Mwanadamu anapojitambua kwamba yeye ni nani mbele ya Mungu, akiamka asubuhi atasali na kumshukuru Mungu kwamba ameamka salama. Huko ni kukesha na kujali kwamba amewekwa salama na Mungu, kwamba Mungu ana nguvu kuliko yeye. Mwanadamu anaporudi nyumbani na kulala, amefika nyumbani, muda wa kulala umefika, anamshukuru Mungu kwa kusali kwamba mimi nimefika salama nyumbani, siku imeisha, sasa ninapumzika. Nimshukuru Mungu. Huko ni kukesha. Mwanadamu anatakiwa anapotambua kwamba aishi imani yake kwa kwenda kusali kila Dominika, kila Jumapili na wenzake, huyu anathamini kile ambacho amepewa na Mungu, anajali. Huko ni kukesha. Mwanadamu anapotii amri za Mungu, maanake anatambua kuna neno la Mungu, amri 10 za Mungu zinaniongoza katika maisha yangu kuhusiana vizuri na Mungu na wenzangu, anajali, anaziishi hizo. Huyu anakesha. Kwa hivi sisi hatima ya maisha yetu hatutakiwi kumlaumu Mungu eti hatujui siku wala saa, kwa sababu Mungu tayari kishatupa nyenzo ya kukabiliana na hiyo siku na saa tusiyojua, kukabiliana nayo kwa kukesha. Ndio maana tunasema kwamba Mkristo hana kifo cha ghafla, hatima yake haiji ghafla, kwa sababu Mkristo anakesha siku zote, anaingojea kwa hamu siku ya Bwana, kwa sababu anakutana na Bwana muumba wake. Na ndio maana Yesu anatuambia, mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, nimekuja kuuokoa. Kwa hivyo mwanadamu hatakiwi aogope hukumu. Kama ataishi vizuri amri za Mungu, atahusiana vizuri na Mungu na wenzake, hana sababu ya kuogopa hukumu ya mwisho, kwa sababu anajua kwamba ameishi kadiri Mungu alivyotaka, na hapo huyu amekesha. Mwanadamu hatakiwi kumwogopa Mungu. Mwanadamu anatakiwa amkimbilie Mungu, amtafute Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.